Habari za wakati huu mwana michezo, na karibu katika dondoo za kimichezo kutoka hapa 25 Media. Ni kusihi uendelee kusubscribe, kucomment, kujisogeza kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani pamoja na makala na simulizi za kuvutia. Jina langu ni 255 Ken, nikukaribishe katika dondoo za usajili kutokea hapa nyumbani Tanzania. Taarifa tulizozipata hivi punde ni kwamba vilabu vya Azam FC ya pale Chamazi na Simba Sports Club kutokea katika mitaa ya Kariakoo viko mbioni kuinasa saini ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Pacome Peodoh Zouzoua. Mpaka hivi sasa Pacome hajasaini mkataba na klabu ya Young Africans, huku ikielezwa kuwa ni kwa sababu ya mahitaji ambayo Pacome anahitaji yaweze kuboreshwa kwenye mkataba wake ambao ulisainiwa hapo mwanzo ukiwa na mapungufu. Sasa katika taarifa ambayo tuliipata ni kwamba vilabu vya Azam FC wameshaweka fungu nono pamoja na Simba katika kuiwinda saini ya Pacome Zouzoua. Inaelezwa kuna uwezekano mkubwa Pacome akatimka ndani ya viwanja mamitaa ya Twiga na Jangwani licha ya mkataba wake kufikia tamati, lakini taarifa za ndani zinaelezwa kutokuwa baadhi ya maelewano mazuri na baadhi ya nyota wa Young Africans akiwemo Clatous Chota Chama. Inaelezwa ni miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya Pacome atake kuondoka katika klabu ya Young Africans. Inaelezwa hakuna maelewano mazuri kati ya Pacome pamoja na Chama, so inaelezwa kuwa hiyo huenda ndio ikawa miongoni mwa sababu ambazo zikampelekea Pacome kuondoka klabuni hapo. Na kwa kukumbusha historia ya Pacome na klabu ya Yanga, ni majira ya Julai 19 majira ya saa 5 usiku klabu ya Young Africans ilimtambulisha Pacome Zouzoua kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast kujiunga na Yanga kwa mkataba wa miaka miwili. Usajili huo ulipokelewa kwa shangwe na mashabiki wa Yanga, pengine kutokana na ubora wa Pacome alioonyesha katika msimu ambao alikuwa akitumikia klabu yake ya ASEC Mimosas. Pacome aliyezaliwa tarehe 30 ya mwezi wa 3 1997, mwenye umri wa miaka 25, raia wa Ivory Coast, mwenye mita 180 futi 5 na inchi 9. Nafasi yake uwanjani ni kiungo, lakini anaweza kuhudumu kama kiungo mkabaji na mshambuliaji. Hiyo ni mwisho wa dondoo za kimichezo kutokea hapa 25 Media. Kwa habari nyingine za kimichezo na burudani, endelea kusalia nasi. Usisahau kusubscribe chini ya video hii hapa. Hadi wakati mwingine.